Last week tulimention story ya Hakimi.
Mm.
Well, we talked about Hakimi and that story of his.
Ashraf, eh.
Mm.
But now there was aka subliminal shots zilikuwa zinarushwa between udem Anerlisa Muigai and that musician wa TZ Ben Pol.
Mm. Mm.
Kwa watu wajue Anerlisa Muigai, she's from the Keroche family.
Mm.
So she's a billionaire's daughter.
Mm.
And she divorced this TZ musician, Ben Pol.
Mm. Mm.
And so he made a joke where he was like, si hata huyo nani alimtendea kinyama. Nani alimtendea kinyama anaitwa? Hakimi alitendea wife wake kinyama, singemwachia hata 20 ama 30%.
Mm. Mm.
Alafu ule dem nikaa ametoa zile za if you live you deserve nothing, some shit like that.
Mm.
But this dude used to date a billionaire's daughter.
Mm.
So I'm wondering, if you're dating a billionaire's daughter, me I think I'd be lambistic as shit. Siku hizi mnaita roskoko. Naweza kuwa na roskoko kwa mdomo. Niko, you guy, poverty is the enemy. Ama
Ah, you, only that you get.
si ndio? Utacheka na hiyo roskoko kweli?
Only that.
You guy unacheza. Ila ilikuwa inacheza jo.
You get it's any part that ni sensitive, siwezi joke nayo.
Si ndio?
Any part that is sensitive.
Hapo unaweza practice semen retention. Unacheza. I'm retenting till you come. Yeah, damn. That dude dropped the ball.
Eh.
Yeah, lakini sasa shida ni it's one thing to semen retent with her, alafu the next thing kuendea budake, because zile za sasa wewe ndio unataka mtoto wangu.
Eh.
Unajua hii ni billions zote nilitengeneza. Napigana na Uhuru. Alafu wewe unataka Uhuru akutumia pesa yangu.